Alright, mtazamaji wa SNS, mimi naitwa Chris Favors. Leo SNS tulikopo hapa Makumbusho ya Taifa Posta kushuhudia uzinduzi wa redio ya Hakuna Matata, redio ambayo itakuwa inajihusisha na masuala ya utalii, lakini vile vile CEO ama founder wa redio hii hapa ni brand manager wa Hamisa Mobetto Haji Manara, anaitwa Beatrice. Nadhani wengi mmekuwa mkimfahamu kwa sababu tumekuwa tukizungumza sana habari zake hapa SNS na sometimes tumefanya naye interviews za kutosha tu hapa SNS. Niko na Miss Tanzania mwaka 2010 Genevieve, miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ama wageni ambao walikuwa hapa leo siku ya leo kushuhudia uzinduzi huu. Mambo?
Poa vipi?
Shwari, kwa poa?
Fresh, heri ya mwaka mpya.
Heri kwako pia, ingawa umezidi urefu napata tabu, asante.
Asante.
Uonekani sana Genevieve, umepotea, shida nini mama?
Sijapotea, nipo na kazi ambayo niliiachia kabla ya mwaka kuisha, inaitwa Vurugu na Papara, iko kwenye my YouTube page. Pia ukiingia Instagram page yangu kuna link itakupeleka. Kwa hiyo I'm still here.
Safi, tuzungumze kwanza uzinduzi ambao umekuleta leo siku ya leo hapa Hakuna Matata na issue ni ya utalii. Ukiwa kama Miss umeshashiriki kwenye masuala ya kutangaza vitu mbalimbali. Hii unaionaje platform ya radio na kuzungumzia masuala mazima ya utalii?
Kwa kweli napenda kumpongeza sana Beatrice na timu yake nzima kwa initiative waliochukua. Kwa kuifanya Tanzania kuiweka kwenye platform ambayo ni mahususi kwa ajili ya kuitangaza masuala ya utalii. Kwa kweli nawapongeza sana na naona ni kitu kizuri sana ambacho kitatangaza nchi yetu. Sababu nakumbuka mwaka 2010, mwaka wangu wa nilioshiriki Miss Tanzania, kauli mbiu yetu ya mashindano yote yalikuwa ni utalii wa ndani uanze kwa Mtanzania mwenyewe. Kwa hiyo kwa radio hii ilivyoanzishwa leo kwenye launch, imenipa pia ile flashback na kuona kwamba this was supposed to be done hata tangu enzi hizo, lakini tunashukuru everything that's happened na tunamshukuru Beatrice kwa initiative aliochukua. Ni kitu kizuri sana.
Genevieve nakuweka miongoni mwa kundi la wadada ama warembo ambao ni wapole sana. Kwanza niambie, utaniambia siri ya kuwa mpole ni nini? Alafu kwa nini huna hata tattoo? Kwa sababu nimeona kuna trend sasa hivi dada wengi kuchora tattoo. Wewe huna hata tattoo mama, shida nini?
Kwani tattoo maana yake mtu sio mpole?
No, unaonekana na tabia yako kwa sababu ukimya na nini, hujihusishi na masuala ya scandals za tukusikia, kwa that's why nasema ni mkimya.
Yeah, mimi ni binti mstaarabu naweza nikasema. Yeah.
Anything nataka kumalizia labda kwa Watanzania ambao walikuwa wamekumiss kwa muda mrefu kukusikia?
Kwa Watanzania wote kwa ujumla, mimi ni Genevieve, Miss Tanzania 2010 na vile vile mwanamuziki wa Bongo Flava. Mnaweza mkapata nyimbo zangu kwa kuingia kwenye YouTube page yangu ambayo ni @Genevieve255, ambapo nyimbo zangu zote zipo. Kwa hiyo subscribe to my channel and let's stay connected.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante sana.
One love, mimi naitwa Chris Favors yo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.